Naomba wahudumu mwasaidie watu kuja kwenye viti huku. Mlango wa 8 mstari wa 40 mpaka ule wa 56. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 8:40 mpaka 56. Neno la Mungu linasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Natazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Tuombe. Baba, ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Roho wa uzima uliyemfufua binti ya Yairo uko hapa. Roho wa Yesu uko hapa ili kutenda matendo makuu na ya ajabu kwa maisha yetu mahali hapa. Sasa ninairuhusu nguvu yako, naruhusu hekima yako na ufahamu na maarifa yako yakaachiliwe katikati yetu tena Bwana. Mkono wako kaguse kila ambaye mchana wa leo amehitaji kuguswa na wewe, akaguswe, akaponywa, akapokee katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana kila ufahamu uliofungwa ninaamuru sasa ufunguliwe na uwe umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hii ni habari nzuri ambayo tunajifunza. Huyu bwana alikuwa anaitwa Yairo. Na ukiangalia kwa habari hii, Yesu alikuwa ametoka kufungua yule bwana mwenye pepo, alikuwa anaitwa pepo wa Gerasi wale, akawa amevuka amefika. Lakini aliporudi kulikuwa na watu wanamsubiria kwa hamu, maana walijua Yesu atarudi. Alipofika pale katikati ya makutano, Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yairo. Leo nataka nimzungumzie Yairo. Alikuwa ni mkuu wa sinagogi.
Binti yake wa miaka 12 alikuwa anaumwa sana, alikuwa yuko kwenye hali ya taabani. Akaenda kwa Yesu akamwambia, binti yangu anaumwa hali ya kufa, lakini ninaomba uje, maana ninajua ukija utamponya. Haleluya! Maana ninajua ukifanyaje, ukija utafanyaje? Utamponya, naye atapona. Neno la Mungu linasema alipokuwa akienda, anataka kuondoka afuatane na Yairo, anaenda sasa. Makutano walimsonga Yesu. Walipomsonga, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye ndani yake naye alikuwa na shida zake, ana mambo yake mazito. Huyu mwanamke akajua ule ndio ulikuwa wakati wake wa kufunguliwa. Neno la Mungu linasema akapenya, akaugusa upindo wa vazi la Yesu. Safari ya Yesu ikasita, maana kuna kitu alikichukua ndani ya Yesu. Wakati watu wanataka Yesu awafuate, yeye anamfuata Yesu mpaka achukue. Sema amen. Tuna watu wachache sana kama yule mwanamke. Alipogusa ule upindo, Biblia inasema ya kwamba msiba wake ukakoma, maana alikuwa ana bleed kwa muda wa miaka mingapi? 18? 12. Kwa hiyo alikuwa anaona ni adha, ni msiba kwake. Yesu akaanza kuuliza, ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Kwa hiyo pakaanza zogo pale. Petro akamwambia, sasa bwana mkubwa, hapa watu ni wengi na watu wamekuzunguka, unasema ni nani amekugusa? Na lazima utaguswa bwana. Yaani kwa namna Petro alivyokuwa anazungumza naye ni kwamba haiwezekani upite katikati ya watu wengi hivi usifanyaje? Usiguswe. Anamwambia hapana, kuna mtu amenigusa kwa maana nguvu zimenitoka. Safari ikakoma pale, pakawa na zogo la dakika chache, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Yesu alikuwa anaona nimepunguziwa kitu, kuna kitu kimeisha mara moja. Nilikuwa na upako wa kwenda kufufua na kwenda kuponya, lakini sasa kama kidogo kuna mahali umenyonywa. Ukimtumikia Mungu utajua. Haleluya. Kuna mambo ambayo unaweza ukakutana nayo yakaunyonya ule upako ulionao. Haleluya. Kwa hiyo kama ulikuwa unakusudia kwenda kufanya huduma fulani, ukashangaa, mbona kama nimeishiwa nguvu haraka? Ndicho kilichomtokea Yesu. Lakini zogo liliisha. Yule mwanamke akajielezea pale, mimi nilikuwa na msiba na moyoni nilidhamiria nikikugusa hivi nitafunguliwa, na unajua nilipokugusa tu nikafunguliwa, kwa hiyo hii ni furaha yangu. Akamwambia imani yako imekuponya. Akaendelea na safari kwenda kwa Yairo. Alipofika kwa Yairo, wakati amemaliza hilo zogo, akaletewa habari. Bwana akamwambia, Yairo, acha kumsumbua mwalimu, mwache aendelee kuombea watu. Binti yako ameshakufa. Binti amefanyaje? Amekufa. Fikiria juhudi zote za Yairo. Ngoja nikwambie, ilikuwa kumpata Yesu haikuwa kazi rahisi. Sisi tunamzungumzia hapa kwenye Biblia, lakini alipokuwa kwenye mwili ilikuwa kumpata ilikuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo amepambana mpaka amefika na amempata, kamsubiria, alikuwa amevuka ng'ambo, amerudi, alafu anakuja kuambiwa binti kafa. Matumaini ya kile alichokuwa anakitarajia, habari inakuja inamwambia hakiwezekani Tena. Mstari wa 49 anasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Haleluya. Ukiangalia mazingira unaweza kufikiri mazingira marahisi. Wewe ulikuwa unaenda kuponya mgonjwa alafu unaletewa habari ya Margea imekwenda. Alafu Yesu anakuambia amini tu ataponywa. Sasa watu waliokufa wanaponaga au wanafufuka? Haleluya. Yesu akazungumzia, alizungumzia, hakuzungumzia kifo. Alizungumzia ugonjwa. Mwambie jirani yako, Yesu alikuwa azungumzii kifo. Alikuwa anazungumzia ugonjwa. Kwa hiyo wakati watu wamegeuza maneno wanasema ni kifo, Yesu anazungumzia ugonjwa. Sema amen. Nataka nikutoe mahali mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yako usikubali mtu akakigeuza akakibatiza jina lake. Hakikisha kinasimama vivyo kilivyo katika jina la Yesu. Wameleta habari ya kifo, Yesu anawaambia amini tu, mwanao ataponywa. Unajua yeye azungumzia atafufuka, anazungumzia ataponywa. Sikiliza sasa, anaendelea akafika mpaka kwenye nyumba ya Yairo. Kwa Wachaga tunasema akafika kichumini. Yaani ile gate ile una kabla wewe unaingia sasa ndio unaingia, ndio njia ya kwenda ndani sasa nyumbani, nyumba ile pale. Si Wachaga wanaita kichumi. Anafika pale anakuta watu wanalia. Unajua kuna wengine na wenyewe wanajua kulia kweli, wale wanalia kuliko mfio. Si unajua wapambe wanalia kuliko wafio. Hey, jamani, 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 mtoto alikuwa mdogo. Jamani, binti alikuwa nikimtuma anakimbia. Watu wanajipiga vifua. Wao wanachosisitiza, hali inasisitiza na imewavaa watu ya kwamba binti amekufa, kwamba kifo kimemaliza kazi. Lakini Yairo alikuja na wazo kwa Yesu, wazo la kumponya mtoto aliyekuwa hai, aliyekuwa mgonjwa. Habari ya kifo imekuja katikati ya habari, alafu Yesu haizungumzii habari ya kifo, anaendelea kuzungumzia habari ya ugonjwa. Geukie jirani yako mwambie, unaona nini mchana wa leo? Anapowakuta wale watu anawaambia, sikilizeni, msilie, mtoto akufa, hakuna kifo hapa. Haleluya, haleluya. Anawaambia msilie, hakuna nini? Kifo. Kijana amelala. Mgeukie jirani yako mwambie, angalia kama Mungu anavyoangalia, ona kama Mungu anavyoonyesha. Hii ni shida kubwa sana kwa waombaji na watu wa Mungu na wana wa Mungu. Unajua wanaomba kitu alafu wanaangalia vingine. Mungu anaonyesha kingine, wao wanaona kingine. Wanajua wanaangalia mazingira kumsababisha Mungu kwamba Mungu atapita kwenye mazingira wanayoyaona atawajibu sawa sawa na mazingira. Na wanasahau ya kwamba pointi waliokuwa wanamwomba Mungu imesimama pale pale. Mungu alianza kusikia sentence yako ya kwanza. Haleluya. Fikiria umeandika application unaomba umeneja mahali. Alafu wewe una kadigrii kako kamoja, unaambiwa sasa wamekuja watu na masters na nini na PhD. Ukifika pale, kitu cha kwanza imani yako inakwambia omba kuwa hata uassistant.
Baba, haleluya. Bwana Baba, ninaamini kabisa umenileta hapa, hata uassistant sitakosa. Kwa nini imani imegeuzwa na mazingira? Kwamba kuna watu wenye PhD, kuna watu wenye masters wameingia, na wewe una degree moja, unaanza kuona tofauti ya kile cha kwanza ulichokiomba. Ninataka nikwambie mazingira na unayokutana nayo hayawezi kubadilisha kile ambacho Mungu ameamua kukupa. Yairo anaambiwa na Yesu, amini tu mtoto wako ataponywa. Mungu Yesu azungumzie habari ya mtoto kufa. Hakuna kufa. Ulikuja kwangu ukaniambia mtoto ni mgonjwa, mimi sishughuliki na mauti, nashughulika na ugonjwa, na mtoto atakuwa mzima. Haleluya. Mungu anajua kushughulika na chanzo. Ngeukie jirani yako mwambie Mungu anashughulika na chanzo. Haleluya. Sikiliza mstari wa 50 anasema, mstari wa 51. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Unamsikia kitu Yesu anasema? Hajafanya nini? Kuna kitu walikuwa wanakiingiza. Kuna watu hapa Mungu ameweka mambo fulani ndani ya maisha yao, lakini mazingira kuna vitu yameingiza. Wamegeuka, wameacha kile ambacho Mungu amekiweka na alikiweka ndani yao kwa ajili ya kufanyika, kwa sababu ya mazingira na ushabiki ambao wanakutana nao, tayari kile kitu kimegeuzwa. Wanaanza kujiona, labda Mungu akuzungumza na mimi. Lakini alikuwa hamaanishi hivi. Nataka nikwambie mchana wa leo Mungu alikuwa anamaanisha hivyo hivyo.
Amen.
Mgeukie jirani mwambie hivyo hivyo. Mwambie hivyo hivyo. Ngoja nikwambie tena. Unajua huwa mimi napenda kuongeza mashahidi wa kile ninachokiamini. Sikiliza, leo hii unaniona natembelea gari, kesho nitatembelea helikopta, sio ya kukodisha, ya kwangu.
Amen.
Mwe 10, mwe 20, nataka niendelee kukuongezea. Kwa hata mazingira, hata ukibaki wawili hapa, na nasemaga kila siku, ukibaki wewe na wewe, mimi nitatembelea helikopta, kwa maana mazingira hayageuzi kile Mungu alichosema na mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamini hivyo lazima upokee, lazima kigeuze kila kitu, kisababishe kile kitu kitokee. Haleluya. Haleluya. Mchana wa leo kuna kitu Mungu kaniambia tuombe kupitia habari hii. Yairo alikuwa anahitaji uponyaji, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapingana na ule uponyaji wa mtoto wake, ambavyo viliingilia katikati. Kuna mambo yalianza kuingilia katikati ya kile kitu ambacho Yairo alikuwa anakitaka kwa mtoto wake. Jambo la kwanza lililoingilia kati ya mambo yote kabisa, alikuwa ni mwanamke aliyekuwa ana uhitaji, ambaye aliweza kuingia kwenye lile anga akasubirisha msafara wa Yesu. Ngoja nikwambie, kuna namna ambavyo unapoomba wewe, kuna waombaji wengine wenye nguvu zaidi, wanapoingilia kwenye anga la namna hiyo hiyo na majira hayo hayo, lazima maombi yako yacheleweshwe. Lakini nataka kukwambia, endelea kuamini. Haleluya. Waombaji na watu wenye imani ni mojawapo ya watu ambao wanasubirishaga majibu ya watu wengine. Amen. Kwa bahati mbaya sana, ukiwa una mbegu zako za mchicha ukawa umeziotesha hapa karibu karibu hapa labda, alafu unajua mchicha ni siku 7 eh? Ukawa umemwagilia umetokezea tu au umenyeshewa na kidogo, kama ni umenyeshewa ni. Akaja mtu mhubiri wa injili mmoja tu akasimama akamwambia, Bwana, nakata ili wingu wiki nzima, lazima ule hasara. Kwa nini? Anasimama ana nguvu kuliko wewe. Wewe umeotesha, unamwambia Naomba na mchicha huu. Lazima mchicha utasinyaa kwanza, umsubiri mwenye nguvu apite. Unanipata? Unanipata?